Angetua Tanzania sio walikuwa wanatubeza hivyo hivyo. Leo huyu ukimwona Mbappe anateremka airport pale, wewe utashangaa wewe. Wewe utashangaa kwa sababu ili kwanza ili ulete wachezaji kama wale, wanaangalia kwanza na kiongozi aliyekuja kufanya mazungumzo na wewe. Je, hivi alichoniahidi atatekeleza? Hivi kwa umri aliokuwa nao Engineer Hersi anashindwa kumleta Mbappe? Kwa umri aliokuwa nao Engineer Hersi kuna anashindwa kumleta Fernandes? Kwa unaona jinsi gani kwamba timu ile naweza kusema wanaivunja wao wenyewe kwa mikono yao wao wenyewe. Kama sasa hivi tayari washaanza kutimuana kule, hawamtaki Mangungu, wao mtaki sijui yule kocha kashaondoka. Leo hii tena Matola kuna mpaka nyimbo walikuwa naimba wanakwambia mwamba huyu hapa. Yaani alipokuwa anakuja Matola sasa, mwisho wa siku katoa sare pale. Hao nyimbo zinasikika tena.
Wanataka Mgunda.
Wanamtaka Mgunda tena. Sasa huyo Mgunda hata akija, jamaa sijui ametoka kumtimua akasema Mgunda hafai. Leo hii tena Matola anamtimua tena wanakwambia anamtaka yaani pale hata aje nani. Lakini kama uongozi ule ule, kikosi kile kile cha kina Boko wa wazee wale Onana sijui. Yani tunachukua mara 10 mfululizo ubingwa huu. Hatuna mbambamba sisi. Yani pale bado hajaongea. Yani pale bado.
Mara 10.
Yani unaambia tu, yani msimu huu na kwenda kutangaza ubingwa kabla mzunguko wa pili. Na washukuru siku mbili hizi ligi imesimama. Vinginevyo nilikuwa nahitaji mechi zangu 5 kwa timu ile mbovu. Naona mechi ya kwanza nakwenda kupoteza, mechi ya pili nakwenda kupoteza, ya tatu. Na kati ya anapoteza kuna shinda ujumbe. Nikishinda mechi zangu 5 sawa sawa na pointi zangu 15, nikija kujumlisha na hizi 24 na kuwa na 40 ngapi? Na 48 hivi. Sasa hivi kama nitafikisha pointi 48, kuna ligi tena kuendelea hapo. Sio nikabidhi ubingwa wangu na ligi yenyewe inafia hapo hapo. Mimi nimekwambia wale watoto bado sana. Na hivyo washaanza juzi ndio tumeona mpaka mkaratasi. Mashabiki washaanza kutimuana wenyewe. Wakwambia kwa hapa tulipofikia, kwa kitendo mlichokifanya pale Uhuru siku ya mechi ile na Namungo, kupiga mashabiki, kupiga lile gari lile mawe na kuwazomea wachezaji na viongozi na mabango mliopeperusha, kwanza sasa hivi tunaachana na wachama. Unaona sasa ule uongozi.
Mashabiki pia wamepewa thank you.
Ay, na hiyo njaga kwenye akaunti yao.
Unafuata nini na wewe mtu wa wewe si mtu wa Yanga, unafuata nini kwenye akaunti yao?
Unajua kwenye swala ambalo la mpira kumfuatilia mtani, ili anapopiga kelele unamfuatilia kwanza mwanzo mwisho, ili umjue huyu anayepiga kelele kama ana kikosi kibora au kibovu. Sasa atakapokuja kuanza kupiga kelele, ingia nyumbani kwake, nenda kamchunguze. Je, anachokipigia kipo sahihi? Nimeingia kwenye akaunti yao mpaka mashabiki washawatimua. Sasa unajua unapomfukuza shabiki ni sawasawa na Mama Samia aenda kafukuze baraza la mawaziri. Sijui tumeelewana sijui. Yaani unavyofukuza mashabiki na wanachama, sidhani ile timu kwanza ina wanachama. Mimi naona mashabiki watupu. Unavyofukuza mashabiki, sawa ni sawa sawa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafukuze nani baraza la mawaziri. Kuna serikali inaendelea tena hapo. Ndio sasa na watoto wa Mudi, ina maana unavyofukuza mashabiki hamna timu tena hapo.
Lakini inasemekana Mudi mwenyewe amewekeza bilioni 3, kwa hiyo ana usajili mkubwa zaidi unakuja bara lenu mlipo lipo mbele hapo.
Unaona? Sasa sikiliza, kuna madebe yako mawili, ila kuna debe moja lina kitu ndani yake, afu kuna debe tupu. Sasa chukua jiwe, gonga madebe haya mawili haya. Angalia ile debe lenye tupu kelele zake. Mudi ile sasa na debe tupu. Kelele kibao, vitendo hamna. Kwani zile bilioni 20 si bilioni ngapi alosemaga naweka kwenye akaunti ya watoto Mudi? Mpaka leo iko wapi? Mpaka kwanza unatakiwa kwanza utafakari wewe mwenyewe, huyu Mudi aliyosema anaweka bilioni ngapi? Hivi zile bilioni alosemaga ziko wapi mpaka sasa hivi? Haijulikani aliweka akaunti gani na haijulikani alidumbukiza sijui kwenye akaunti gani na benki gani alienda kuweka. Mpaka leo imefutika ile. Mpaka zile hela alizochangishaga nani yule Babla yule alisemaga sio anaenda kutengeneza shamba la Bunju kule. Mpaka leo zile hela watoto wa Mudi alipigwa bukubuku. Mpaka leo zile bukubuku zile ziko wapi? Babla zilamba zile bukubuku akalala mbele yupo kafu kule. Mimi nimekwambia watoto wa Mudi hawana pesa. Na ndio maana Mudi mwenyewe huaga anaibuka kwenye matukio tu. Angalia watoto wa Mudi wakiwa hawana pesa, utakuta mtoto wa Mudi kimya. Yule Mudi yule utamkuta yupo kimya. Sasa tumeona juzi wakati Mudi nani hawa watoto wa Mudi hawa wamezaminiwa si na nani? Hey, Mudi kaibuka huyo. Na yeye anakwambia anatia hamasa. Kisa kaona pesa. Zikishapokutika zile pesa, Mudi yeye anapotea. Mimi nimekwambia yule Muhindi yule hana maajabu yoyote bwana. Hawezi kushindana na GSM. Hebu angalia kwanza yeye mwenyewe ukiingia hata kwenye akaunti yake. Malalamiko kibao, timu inamfilisi. Ataachana na hii timu, anawekeza pesa. Umewaleta kina nani? Kwa sababu kama unawekeza pesa, angalia wachezaji wanaoletwa wanaendana na pesa ulioiweka. Anawaleta wazee watupu. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba ile timu wanapenda wachezaji wazee wa bei nafuu.
Hebu angalia kwetu ile tups kwanza, kuanzia beki hivi yao enda kakabane na nani yule na Kapombe. Hebu angalieni jamani, hazi jamani eh. Leo hii Aziz Ki uende ukamfananishe na nani yule nani yule Chama mwenyewe kaenda kafeli kule. Leo hii uje umchukue Pacome uende ukamfananishe na nani huyu nani huyu nani huyu ili uende likazurura ukarudi limakonde lile ambayo sasa hivi kabaki kichwa tu. Miquissone yule sasa hivi sio Miquissone, sasa hivi anaitwa Miki, ana jina jepesi kama mgogo. Ile uende ukamfananishe na Miki. Hebu angalia hata siku ile alipotoka yule anajiita sijui mkandaji Pogba yule, unaambiwa baada ya kutoka yule akaingia nani, akaingia Miquissone. Yaani pale ni sawasawa ukatoa kuku ukaingiza bata, biashara ikawa imeshafia. Kwa unajipigia tu pale. Kwa hiyo haya watoto wa Mudi tuseme bado hawajasema. Hata wale mashabiki ambao nimeona jana wameweka kilinge kule wanazungumza, wanakwambia wale mashabiki tuseme hapo bado hajaongea bado. Kwanza wale naweza kusema amepoa mlungula ili mradi kumtetea Mangungu, lakini ukweli utabaki pale pale. Timu ile haina wanachama, timu ile uongozi mbovu, timu ile wachezaji wazee, full stop.
Mzee Utopolo, ishia hapo hapo kwenye full stop. Nataka ni pa kumalizia hapo. Kesho mna jambo kubwa sana la supu daily, inanyweka supu hapo asubuhi. Sasa watoto wa Mudi pia wanaruhusiwa kuja kula supu au kwa ajili ya wananchi peke yake?
Watoto wa Mudi tunaweza tukawaruhusu. Hii shughuli inasema ya wananchi, na wale wenyewe ni wananchi ingawa wanajiitaga wanyama, lakini sharti na vigezo kuzingatiwa. Jezi nyekundu hatuzitaki, kwa sababu watakavyokuja na jezi nyekundu hapa naweza tukasema hivi sehemu hii kuna milipuko, maana hata mvua sasa hivi unajua zinanyesha nyesha, unajua ujue maladi na vitu vyekundu haviendani. Sasa wakija na nguo nyekundu na mvua zinavyonyesha nyesha hapa, je kulipukiana na maladi hapa. Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama anavaa jezi ya Yanga tunawakaribisha. Wazungu wanakwambia welcome to the Young African, na sio kuja kunywa supu tu. Wanaweza akaja akaorganize na uongozi wa Yanga hapo kwamba bwana, kuanzia sasa hivi na mimi mwenyewe nimekuwa mwananchi, nataka na mimi nipewe kadi niwe kama mwanachama wa Yanga. Kila tunaruhusiwa, ila vurugu hatutaki, maana tumeona tukiendaga kwenye mechi zao wanatudunda. Huyu rafiki yangu aliotoka sasa hivi juzi pale bila defender ya polisi asingetoka pale.